Jean Charles Ahoua ni moja kati ya wachezaji bora hodari kabisa, anatengeneza nafasi, anafunga mabao, anapiga pasi za mwisho. Lakini kama kunaonekana baadhi ya mashabiki wa Msimbazi kama hawamuheshimu, hawamuelewi yani. Unasemaje Ahmed kwa hizi kelele ambazo chache anazopigiwa Jean Charles Ahoua?
Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua ni mchezaji mzuri sana. Ukiangalia mpaka muda huu kwa mechi tulizocheza peke yake, Jean Charles Ahoua ndio mchezaji mwenye takwimu nzuri. Ana goli mbili, moja kwenye ligi kuu ya NBC na moja kwenye michuano ya CAF. Jean Charles Ahoua ndio mchezaji pekee ambaye ana magoli mawili, ana asisti moja. Wachezaji wengine wote waliosalia ana goli moja, ana asisti moja na vitu kama hivyo. Lakini kipi kinachowapa mashabiki wa Simba kutokuwa na imani naye ya moja kwa moja ni aina ya nafasi ambazo anakosa.
Ndio.
Kwa hiyo changamoto ni kwamba watu wanaona kweli anafanya kazi iliyotukuka, anafunga magoli, ana asisti, lakini ziko nafasi ambazo angeweza kuifanya mechi kuwa nyepesi zaidi ama mechi kuimaliza mapema zaidi, badala yake inakuwa sivyo. Na hapo ndipo ambapo kunawafanya mashabiki wengi wa Simba wawe kwenye sintofahamu, wampende, wamheshimu ama wafanye kitu kama kitu gani. Lakini yote kwa yote ni yeye mwenyewe anapaswa kuboresha zaidi kiwango chake, kutumia kila nafasi ambayo anaipata, heshima itakuja tu. Ni mchezaji mzuri sana, na kwenye football ukiona mchezaji anakosa nafasi nyingi, maana yake anafanya kazi kubwa ya ziada kutengeneza nafasi hizo. Panapobaki ni kumalizia tu nafasi hizo na timu yake ikapata ushindi.
Mechi dhidi ya Namungo ndio itaenda kuchezwa masaa machache au muda mchache kutoka sasa. Mashabiki wale kabisa kabla ya kwenda kutazama mechi au wa relax baada ya mechi ndio watafute chakula cha usiku.
Pira Selemani Matola halina mashaka mashaka. Pira Selemani Matola linajitosheleza. Wewe cha kufanya inategemea sasa unaishi wapi. Kama unaishi kwenu, wewe kula kabisa, kwa sababu tukitoka uwanjani saa 4 sidhani kama watakuwa wamekubakishia chakula. Ila kama unaishi kwako una option ule ama utakula baada ya mechi. Lakini uhakika ni kwamba baada ya mechi ya leo mashabiki wataondoka uwanjani wakiwa wamefurahi pakubwa. Wataondoka uwanjani wakiwa na shangwe la kutosha, kwa sababu tunakwenda kupata matokeo mazuri na tunakwenda kukitafuta kilele cha ligi kuu ya Tanzania.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.